Pale mlangoni pale njiani nikasikia wimbo ukiimba. Mimi nimeingia hapa nikidansi. Hawajaona mimi mara nyingi huwa naingia hapa. Kwanza kawaida yao huwa wakishafika hapo wanakaa wananingoja. Hawaimbi, hawafanyi chochote. Wamekaa hapo wananingoja wakiangalia barabarani. Wengine wakipiga stori zao wakiningojea pale, wakiona wanaona wanaingia. Leo wanaimba. Tena wanaimba wanataka nikujue. Nikasema Mungu wewe unajua kuconnect mambo yako. Nikaingia nikidansi. Nikasema sio mimi peke yangu. Kumbe hata wao ulikuwa ushawagusa. Haleluya. Watu ambao huwa hawaimbi wanaimba. Nataka nikujue. Basi nikadansi nikaingia mpaka hapa nikakaa. Wangapi wanataka kumjua? Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa nataka tuseme hivi. Leo tunasoma somo ambalo linasema imani moja kamilifu. Imani moja. Imani moja. Semeni imani moja kamilifu. Leo tunaenda pamoja na nyinyi, mimi siwaachi nyuma. Yes. Sema hivi. Si kwamba, sema si kwamba natosha mwenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni langu mwenyewe, bali utoshelevu wangu watoka kwa Mungu. Hapo umesoma mwenyewe kitabu cha 2 Corinthians 3:5. Alright. Unasema hivi. Naye, sema naye ndiye anitoshelezaye kuwa mhuduma wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Sema bali wa Roho. Bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho inanihuisha. Hapo umeendelea kusoma tu kitabu cha Wakorintho wewe mwenyewe sasa, ukiwa wewe ndio wewe. Haleluya. Endelea tena useme lakini mimi kwa uso usiotiwa taji. Hebu nipe brother hiyo. Sema lakini mimi kwa uso usiotiwa taji. Kwa uso usiotiwa taji narudisha utukufu wa Bwana, kama vile katika kioo ninabadilishwa nifanane na mfano huo wa Roho. Praise be to God. Hata kutoka utukufu hadi utukufu mwingine. Mbona kwani mna kama mtaki tokea? Hai. Kwani kwa kioo hivi
Ukiangalia kwa kioo,
nataka nione utukufu
nataka nione utukufu
na nipande kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine,
na nipande kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine,
kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni. Na nifanywe upya katika roho
Na nifanywe upya katika roho ya nia zangu.
ya nia zangu. Haleluya.
Amen.
Sasa nimefika kwenye kitabu cha Efeso. All right. Nikavae utu upya
Nikavae utu upya
ulioumbwa kwa namna
ulioumbwa kwa namna ya Mungu
ya Mungu katika haki,
katika haki, utukufu wa kweli.
utukufu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Si ni maombi naomba Mungu, sasa mnajiombea.
Amen.
Haleluya. Praise to God. Macho ya moyo wangu
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru,
yatiwe nuru, nijue tumaini la mwito,
nijue tumaini la mwito
mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri na utukufu na urithi wake katika Mimi mtakatifu jinsi ulivyo.
wake jinsi ulivyo, na utajiri na urithi wake Katika mimi mtakatifu jinsi ulivyo.
Haya, nimefika Ephesians 1:18. Hallelujah. Sasa nataka muanze kuhusika. Because mmezoea kuja hapa na kuhusishwa. Sasa muanze kuhusika. Praise be to God. Sema hata imekuwa mimi tangu sasa
Hata imekuwa mimi tangu sasa
simjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili.
simjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili.
Maana yake ni kusema kwamba wewe sasa umebadilika. Sio? Sema nimebadilika.
Nimebadilika.
Simjui mtu yoyote jinsi ya mwili.
Simjui mtu yeyote jinsi ya mwili.
Hapana. Ingawa
Ingawa
mimi niko katika mwili na hawa wako katika mwili, siwajui tena hivyo.
mimi niko katika mwili hawa wako katika mwili, siwajui tena hivyo.
Haleluya. Basi kama hatujuani hivyo, sema nimemtambua Yesu Kristo
Nimemtambua Yesu Kristo katika mwili, lakini sasa
katika mwili, lakini sasa simtambui hivyo tena, namtambua katika roho.
simtambui hivyo tena, namtambua katika roho.
Haleluya.
Amen.
Sababu nikiwa ndani yake
Sababu nikiwa ndani yake
nimekuwa kiumbe kipya.
nimekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, tazama nimekuwa mpya.
Kale yamepita, tazama nimekuwa mpya.
Haleluya.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Lakini najua hivi, hivyo vyote vyatokana na Mungu
Lakini najua hivi, hivyo vyote vyatokana na Mungu
aliyenipatanisha
aliyenipatanisha mimi na yeye kwa njia ya Yesu Kristo.
mimi na yeye kwa njia ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Naye alinipa huduma ya kupatanisha watu na yeye, yaani Mungu.
Naye alinipa huduma ya kupatanisha watu
Praise be to God. Hallelujah. Oh, mbarikiwe sana. Kwa mara ya kwanza nina raha maana tunahusika. Hallelujah. Amurai, amfurahi? Si ndio? Baada ya kunisikiza tu hapa, alafu aanze kusinzia. Praise be to God. Ala basi na uzima, sema na uzima wa milele ndio huu. Ndio huu. Sema uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Shikilia neno kweli. Haleluya. Mungu wa kweli. Haleluya. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Sasa nataka mjue hili neno na and. Na inamaanisha nini? Pamoja. Kama ni meza na kiti ni vitu viwili, meza na. Kama ni viti viwili ni kiti na kiti. Ukiweka na umejumlisha, lakini sivyo, ni vitu viwili. Haleluya. Praise be to God. Sasa tukiambiwa tumjue Mungu pekee wa kweli, si ndio? Na si tumjue Mungu wa kweli Yesu Kristo. Na Yesu Kristo. Na sema na Yesu Kristo uliyemtuma. Nami najua kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ameshakuja.
Yesu Kristo mwana wa Mungu ameshakuja.
Mnajua hivyo? Ameshakuja.
Ameshakuja.
Naye amenipa akili. Sema amenipa akili. Yesu Kristo amekuja akupe. Sema Yesu Kristo amekuja akanipa akili. Wangapi wanakubali kwamba Yesu amewapa akili? Kama amekupa akili, akili yako utaitumia. Usipoitumia sasa hiyo balaa. Ala. Hiyo tangu tuanze nitawapatia hizo mkasome, lakini nataka kuzipitisha kama Neno la Mungu likiongea na nyinyi sasa. Haleluya. Ukisema mimi napokea neno la Mungu linavyosema. Praise to God. Najua kwamba
Najua kwamba
Yesu Kristo mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Yesu Kristo mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Naye amenipa akili.
Na yeye amenipa akili.
Akili gani? Akili kwamba, sema akili kwamba nimjue yeye aliye wa kweli.
Akili kwamba nimjue yeye aliye wa kweli.
Ni nani huyu tumepewa akili ya kumjua aliye wa kweli? Haleluya. Hapo ndio mambo yanachangamka. Zuia hapo. Tumesoma pale hapo awali nikawaambia shikilia neno kweli.
Kweli.
Kweli. Ambayo inasema uzima wa milele ndio huu, sema.
Uzima wa milele ndio huu,
Wakujue wewe.
wakujue wewe.
Huyu nani huyu anajulikana? Huyu tunamjua ni nani? Ni Mungu wa pekee wa kweli. Sasa akiambiwa hapa nimjue yeye aliye wa kweli, naona Mungu wa pekee aliye wa kweli.
Kweli. Amen.
Alright? Sasa tumepewa akili ya kumjua Mungu wa pekee aliye wa kweli. Wa kweli. Praise be to God. Yaani, sema yaani aliye ndani ya mwana
Aliye ndani ya mwana
wake Yesu Kristo.
wake Yesu Kristo.
Yaani huyo Mungu wa kweli nafaa kumjua ako ndani ya Yesu Kristo. Oh, haleluya. Na akiwa ndani ya Yesu Kristo, Mungu mwenyewe Yesu amesema Mungu ni roho.
Ni roho.
Utamjua aje huyu Mungu wa kweli? Utamjua kama mtu ama utamjua kama roho?
Kama roho.
Haleluya. Praise be to God. Haya, Mungu awabariki sana. Huyu basi aliye ndani ya Yesu Kristo ambaye tumepewa akili ya kumjua, huyu basi, huyu ndiye Mungu wa kweli na pia ndiye uzima wa milele.
Wa kweli.
Alright. Mimi ninataka kuconfess leo. Hallelujah. Oh, Mungu nakushukuru kuniamsha hiyo five. Sababu kabla ya hapo hili jambo lilikuwa nimefundishwa kivingine, lakini leo nimelipata.
Amen.
Hallelujah. Kumbe amenipa akili, si akili ya kumjua yeye kama ni Mungu wa kweli. Amenipa akili nimjue Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Hebu sema amenipa akili, si nimjue yeye.
Amenipa akili.
Lakini nijue Mungu wa kweli aliyekuwa ndani yake.
Amen.
Hallelujah. Praise be to God. Nikasema kweli umetaka nikujue. Hallelujah. Hey, nikasikia raha ndani yangu ambayo sijawahi sikia tena. Sababu hapo mahali nimesoma miaka nenda miaka rudi, sijawahi kupaona na. Nilipata walimu wakanifunza kivyengine. Hai. Lakini tuendelea pole pole, tutaona tu. Tutaona. Sasa imani ya miungu mitatu ilitoka wapi? Nipeni sasa. Nitawaeleza, si walaumu. Hapana. Imani ya miungu imetokana na hali fulani ya kuchanganyikiwa. Sema hali ya kuchanganyikiwa. Kama huna ufunuo umechanganyikiwa. Si ndio? Hali ya kuchanganyikiwa na kuchanganya imani. Unachukua imani hii na hii unachanganya. Vile vile unachukua agano la kale na agano jipya unachanganya. Ndivyo hivyo unachukua imani hii na imani hii unachanganya bila kuzitofautisha hizo imani. Haleluya. Oi. Je, wewe unamwamini Yesu Kristo? Tena sana. Hakuna mtu anamwamini Yesu kama mimi. Haleluya. Je, unamwamini Mungu? Tena sana. Hakuna mtu anaamini Mungu kama mimi. Haleluya. Kama huko sema, mimi nasema mimi. Haleluya. Praise be to God. Sasa nitamwamini Yesu Kristo na nimwamini Mungu. Rahisi. Praise be to God. Kuna imani, sikiza, kuna imani kuhusu, sema imani kuhusu uungu uliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Imani kuhusu uungu.
Ni stop pale. Niwape story moja nimewapatia watu asubuhi. Mama mmoja alikuwa ana mtoto mdogo. Kama tu yule mtoto ameshikiliwa pale. Huyo mtoto mdogo yule. Na alikuwa na mbwa. Huyo mbwa alikuwa anapenda huyo mtoto sana. Alright? Mama ana mbwa na ana mtoto. Vitu vingapi? Huyu mbwa anapenda tena sana na moyo wake wote. Anampenda kiwango cha kwamba mtoto kama ako kwake kule na mama ana shughuli jikoni, mtoto akilia, yule mbwa huenda pale kwa yule mama kufanya na kumshikashika hivi. Akielekea kuliko na mtoto. Kuliko na mtoto, sio? Yaani kila saa mtoto ikiwa mtoto amejikojolea, anaanza kubabaika ile, mbwa huyu ananusa harufu ya mikojo. Anajua mtoto amejikojolea. Anakimbia kwa mama. Mama anamfuata. Anakuja, anamuonyesha, ananusa mikojo. Mama anamchange diapers. All right? Huyo mama akajua huyu mbwa na mtoto wangu wamependa. Ingawaje mtoto hana fahamu, lakini huyu mbwa anapenda huyu mtoto wangu sana. All right? Sasa siku moja kama mama anataka kwenda dukani. Akaona nibebe mtoto nini? Na mbwa ambaye anapenda mtoto. Na mtoto amelala. Akamlaza mahali chini pale ambapo mbwa anaweza kumfikia. Na mbwa naye akaenda akafanya nini? Akalala. Mama akajua kuisha maneno salama. Akatoka akaenda zake. Akaenda huko dukani akapiga story na mama mwingine kidogo hapo, akarudi. Akifika mlangoni anakutana na damu. Damu. Mlango? Akiingia mbio sasa kutokea nini? Akiangalia pale acha mtoto hayuko. Hapo ni damu. Akatafuta mtoto amebabaika sasa, si ndio? Akaangalia yule mbwa. Mbwa akachukua panga akamkata nalo. Kwa sababu alidhani mbwa amekula. Ndiye utafikiri nini wewe? Si umekutana na mlangoni. Ukifika mtoto hakuna pale alipofaa kuwa. Hakuna mtoto, ni mbwa tu. Huwa akamuua yule mbwa, mbwa akafa hapo hapo. Basi. Akaenda akaitia majirani, akamwambia majirani, jameni, kumetokea msiba kwangu, nimeachia mbwa mtoto, mbwa ameua mtoto. Hata sijui sasa amemtupa wapi. Naona damu mlangoni, tunaona damu mlangoni. Sijui amemtupa huko nje au amemkula, sijui nini na nini. Sasa majirani wakaja, wakaingia pale ndani, wakamsaidia kutafuta. Wakiangalia chini ya uvungu wa kitanda cha mama cha bedroom, mtoto pale amelala mzima, hana neno, hana neno. Sasa hii damu ni ya nini? Wakafuatizia sadamu, wakafuata, wakaona, wakifika wakaona mbwa mwitu amekufa nje hapo ya nyumba, ameuawa hapo, ameraruliwa mpaka hata matumbo, ameraruliwa mpaka kila mahali, yani imebakia si mbwa mwitu tena, ni kitu tu ambacho ni nyama liko pale. Mama alipoingia akaona mbwa wake amekufa, alianza kulia, mbwa wangu mimi, huyu mbwa ndio labda. Sasa ndio fahamu zikamrudia kwamba huyu mbwa alipigana na mbwa mwitu, akahamisha mtoto, akampeleka bedroom, akamtia. Sasa akabaki yeye na nani? Na mbwa mwitu. Akamrarua, akamrarua, na alipomaliza kumrarua akatoka naye nje akamtupa huko. Sasa akawa anangojea mama alipokuja, ataka aambiwe well done, well done. Na badala ya kuambiwa well done amekatwa nini? Panga na akafa. Mama analia sasa. Mbwa wangu, mbwa wangu mzuri. Anapenda. Ameokoa mtoto wangu. Ameokoa mtoto wangu na mimi mwenyewe. Aliyemuua ni mama mwenyewe ambaye mtoto wake ali. Ndio Yesu alikuja. Haleluya. Alipokuja wale alikuwa anawapelekea ukombozi na wokovu, wakamuua. Haleluya. Mwishowe watalia siku moja watakapotambua kwamba yeye siye aliyeleta yale madhara waliokuwa nayo.
Katika hiyo hali mjifunze hii. Mtu ana utu, si ndio? Mtu akikosa utu anaitwa nani? Mnyama, si ndio? Alright? Lakini bado ukimuona ni mtu, lakini ni mnyama. Mnyama sababu hana utu. Kweli urongo? Aha. Lakini na yeye mnyama akiwa na utu utamuita mtu? Haitwi mtu. Bado ni mnyama. Lakini ukizungumza habari zake, wazungumza habari ya utu. Sasa mama alibaki akizungumza habari ya utu. Huyu mbwa alikuwa sijui kama alikuwa akiitwa Abednego labda au Parachuti. Parachuti, parachuti. Parachuti, parachuti. Tumuite parachuti mbwa, si ndio? Sasa mama akiongea habari ya mtoto wake alivyookolewa, haongei habari ya mbwa, anaongea habari ya utu ndani ya mbwa. Hey.
Yes.
Nani ameelewa? Praise be to God. Hallelujah. Sasa na sisi ambao tumefunuliwa ufunuo, tunamuona Yesu Kristo, tunasema tulimtambua katika mwili. Lakini baada ya wao kumuua, haleluya, na akafufuka, hatumuoni tena katika mwili. Tunaona ule uungu uliokuwa ndani yake. Tukizungumza habari yake, tunazungumza habari ya uungu.
Yes.
Hai.
Kweli kabisa.
Wangapi wanaelewa sasa?
Amina.
Hatuwezi kuchora misalaba hapa tukaweka misalaba. Hakuna. Sababu hatumuoni katika msalaba. Hatumuoni katika, tuweke picha ya Yesu hapa. Hatumuoni katika sura ya mtu. Tunamuona katika sura moja tu. Haleluya. Ya ule uungu uliokuwa ndani yake. Praise be to God. Wangapi wanaelewa tofauti yetu na watu wengine? Praise be to God. Tunapozungumza habari ya Yesu Kristo, tunazungumza habari ya uungu uliokuwa ndani yake. Haleluya. Oh. Haleluya. Na uungu huu ulienda wapi? Ulirudi kwa Mungu. Uungu huu ulirudi kwa Mungu. Na yeye akaahidi akasema, sitawaacha kama yatima. Ule uungu uliokuwa nao nitawatumia.
Amina.
Haleluya. Hai.
Yes.
Ule uungu ambao mmeuona, ambao mnauona hapa na hamwezi kuona kwa macho, uungu huo huo nawatumia.
Yes.
Ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Praise be to God. Sio Mungu mwingine, ni ule uungu uliokuwa ndani ya Kristo, sasa ukiwa ndani yetu.
Yes.
Hatuwezi kuona miungu watatu. Hapana. Haleluya. Tunaona Mungu yule yule akiwa ndani ya Kristo, ni Mungu ndani ya Kristo, sio huyu mtu Yesu Kristo, yeye siye Mungu. Mungu ni yule alikuwa ndani yake, huo ndio uungu tunauona. Wangapi wanaelewa?
Amina.
Tunapoanza kuimba hapa tunamtukuza nani? Tukuzeni Mungu. Tunakuwa katika akili yako, wacha kuabudu Yesu Kristo. Abudu Mungu aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo. Wacha kuona picha ya Yesu katika akili yako ukiabudu. Picha ya Yesu kwanza ni ya uongo ile. Mwanaume mzima na nywele zimefika hapa. Wewe niambie, ikiwa wanaume wa siku zao walikuwa hawaweki manywele, Yesu Kristo aliweka manywele kweli? Eh? Napigwa picha Yesu na nywele kama za mwanamke, ati ndio Yesu. Yesu wa kike. Alafu ukiufunga macho hivi picha unaona ni picha gani? Ninakuabudu. Hapana. Mimi nikifunga macho na muabudu Mungu aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye nimeambiwa hapa kwenye kitabu cha Yohana 1 John 5. Hallelujah. Tusome tena ndio muelewe sasa. Tusomeni tena ndio muelewe. Nami najua, yani nasi tunajua, si ndio? Sasa nasema kama mimi. Si ndio? Sasa sema nasi, maana sijui ni wangapi wanajua. Kama unajua sema nami pia. Nami najua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Nami najua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Hallelujah. Alikuja. Tena ndani ya mwili, kwa mwili. Alikuja.
Akili.
Sema naye fungueni kitabu. Fungueni kitabu cha Yohana 1 John 5:20, twende pamoja. 1 John 5:20, twende pamoja. Kama una Biblia songelea mtu aliye nayo, vuta kiti karibu na yeye. Hallelujah. Move some near somebody who has a Bible. Na kama huna songea mtu mwenye Biblia. Songelea. Hallelujah. Asema mimi sisomi vile imeandikwa, nasoma kama mimi. Imeandikwa hivi, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Wa kweli.
Nasi tumo ndani yake yeye, ndani ya nani? Ya huyo aliye wa kweli.
Kweli.
Aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Alright.
Amen.
Sio, sikiza. Tuko ndani ya aliye wa kweli.
Yaani wa kweli.
Yaani ndani, sema yaani ndani.
Yaani ndani.
Sio ndani, sio nje, ndani. Kama wajua ndani ya Yesu Kristo kulikuwa nani, unamaanisha kwamba huo uungu.
Yeah.
Hallelujah. Sasa nasoma mimi kivyangu sasa. Ndio nimeelewa. Nasema basi najua kwamba Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naye amenipa akili.
Akili.
Hey, mimi nina akili mingi sana. Hey, uniwezi. Amenipa?
Akili.
Sema amenipa akili.
Amenipa akili.
Wakati nataka kupewa akili na Yesu Kristo. Ametupa akili. Akili hii hutoka wapi? Hakuna mwenye kupata akili mpaka asikie yale ambayo yanasemwa na yule mwenye kupeana akili.
Yes.
Hey! Hebu niambie, ile akili uko nayo ya alphabet ya A B C D, si ulisikiza? Eh? Aliyekuwa na hiyo akili akupa hiyo akili. Sasa unasema A B C D kama yako. Alright. Kwa hivyo alikuja kutupa akili. Kuna mambo alisema ikawa ndio atupatia sisi akili. Kwa hivyo mimi naamini yale yote aliyosema, sio yeye. Mimi naamini yale aliyosema. Kwa hivyo nikimwamini yeye, naamini aliyosema. Hey. Hapo umeelewa sasa? Akanipa akili. Hiyo akili, mambo yote aliyosema alitaka nimjue nani?
Mungu.
Nimjue yeye Yesu.
Mungu wa kweli.
Nimjue Yesu. Nimjue yeye Mungu wa kweli aliyekuwa ndani yake.
Wa kweli.
Haleluya. Hiyo ndio madhumuni ya Yesu. Mtaona baadhi sasa hivi mtashangaa. Na sasa basi mimi sina shaka. Huyu kama najua niko ndani ya Yesu, sio? Yesu yupo. Yule ambaye Mungu alikuwa ndani yake, huyo ndio Yesu mimi najua. Kwa sababu simjui tena katika, namjua katika roho.
Katika mwili.
Hiyo roho ndio mimi niko ndani yake. Haleluya. Hiyo watu hawaelewi mambo ya kiroho. Mambo ya kimwili wanaelewa sana, maana yake wao ni mwili. Njooni mjifunze mambo ya kiroho. Yesu Kristo hakufunza watu mambo ya kimwili, alifunza watu mambo ya kiroho. Akili tulionayo ni akili ya kiroho.
Ya kiroho.
Ya kiroho. Praise be to God. Mmeipata sasa? Tusonge mbele nimalize haraka. Haya. Tuende kwa Warumi 1:21. Naenda mbio mbio sababu ya masaa. Sasa ishafika saa 6. Haleluya. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama Mungu. Kama nani? Kama ndiye Mungu. Alright. Watu wengi wamemjua Mungu lakini hawamtukuzi kama ndiye Mungu.
Kama ni Mungu.
Kwa nini? Wala kumshukuru Mungu. Alright. Bali walipotea katika uzushi wao, wakazusha. Wakajiinulia mambo fulani. Wakajiinulia mambo, sema wakajizushia. Wakajizushia akilini mwao. Alright. Utashangaa sasa hivi pole pole. Wakajizushia akilini mwao, eh? Wakapotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Giza.
Haleluya. Katika ujuzi wenu huu mlionao mmetiwa giza. Kwa hivyo hamuoni kitu, ni kupapasa papasa tu. Papasa papasa. Haleluya. Nataka mtu mmoja aje hapa ambaye ni jasiri kidogo aje hapa mbele. Nimpe nafasi yote. Mtu mmoja aje hapa mbele. Mtu mmoja njoo tu hapa. Asante brother, simama hapo. Ushikilie.
Shikie filme, unajua pale, unajua filme. Papasa papasa unashika. Najua huwezi mkosa. Huwezi mkosa. Unigusie mwambie. Aguse filme nijue kama mjui. Simama tu hapo nje uone. Wale ambao hawana ufunuo wanapapasa papa. Wakipapasa papasa, alifikiri amemfikia filmu yake, akagusa kipara akajua si. Angeendelea kupapasa papase apapase, muda una service ishe. Haleluya. Sasa acha nimpe nuru. Ukimpa nuru, gusa filme. Unamjua? Unamjua? Unamjua filme nani? Haleluya. Basi hivyo ndivyo Yesu Kristo amekuja kufanya. Wale ambao walikuwa wanasema wanamjua Mungu, all right? Walipotea katika hisia zao, ni kupapasa papasa hisia. Unajua walikuwa wanatumia hisia sasa. Hisia ya kupapasa aone. Haleluya. Sasa Yesu Kristo amekuja kutupatia nuru, si tumuone yeye, tuone nani? Ulipopata nuru, ulijiona wewe? Uliniona mimi? Uliona nani? Film? Yeah, because ilikuwa ni ndiye amekuja huyo ndio nilikuwa nimekwambia ni filme tunatafuta. Haleluya. Nigusie filme. Sasa kwa sababu alikuwa haoni, ilikuwa ni kupapasa papasa. Sasa hata pengine angekuwa filme na kipara, angetuambia filme ni huyu. Haleluya. Wakama ameelewa sasa. Haleluya. Wakama ameelewa, semeni amen. Amen. Ndio maana naambiwa basi walipotea katika uzushi wao na mioyo yao kuingia ikawa giza. Ilibidi nuru ije.
Yes.
Haleluya. Ikimulika tumjue Mungu.
Yes.
Si tujue nuru. Kaa hapo kwa taa ukiangalia tu nuru. Nuru imekuja kufanya nini? Kukuangazia uone nani? Mungu aliye wa kweli. Kwa sababu kuna miungu mingi sana. Kuna miungu mingi, lakini kuna Mungu mmoja wa kweli ambaye Yesu Kristo alitoka kwake, anaweza kukuambia ni huyu ndiye Mungu pekee wa kweli. Kwa pumbavu wasio wajinga kabisa. Haleluya. Wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Niko katika Romans 1:23. Twende Romans 1:23. Wakabadili Mungu asiye na kwa mfano wa sura ya nani? Ndio maana tumjue katika mwili sisi. Haleluya. Ikiwa unamuona Yesu kwa mwanadamu yule, wewe umeisha. Haleluya. Badilisha akili. Pata akili mpya ya kujua Yesu tunamuona katika roho peke yake. Unajua mimi nimesoma vitabu vingi sana vya visitation of Jesus Christ. Wanavisitiwa na mtu ana madevu, ana manywele marefu, kichwa, nywele nyeupe. Wewe shetani atakuvisit. Akijifanya nuru, ajifanya mwana wa Mungu. Hayuko tena katika mwili. Akikutembelea katika mwili mwambie asante, lakini nakutana na Yesu wa roho. Hallelujah. Hey, I want to meet the Spirit of God, not a moving human being. Hallelujah. When he comes back, nitamuona.
Lakini kwa sasa, haleluya, watu wengi wamekosa kupokea Roho Mtakatifu sababu wanangojea Yesu ule wa mwili. Haleluya. Haleluya. Anafunga macho anasema, oh, Jesus is here. Anaona mtu ana madevu hapo kwenye kona ya mlango, anaona hapo Yesu anakuja, anaona Yesu anakuja. Hapana. Praise to God. He is not in the flesh. What you are seeing is your imagination. Hallelujah. Praise be to God. What you're going to experience is the Spirit of God in you. Hey. It is an experience, not something you see or touch. Hallelujah. It is a spirit, you can't touch it. Hey. Wacheni kwa unajua mmefundishwa mambo ya kuona malaika mpaka mnaona malaika. Na malaika mnaona wako na mabawa. Malaika na mabawa anaruka kama ndege. Ati unaona malaika hapo wa mabawa. Sababu ametoka mbinguni ameruka. An angel just appears to you like this, wow, from nowhere. Huwezi kuona mabawa ati hapana. Ni wachoraji, praise be to God. But imagination. We are not going to live under imagination. We are going to know the true God. Mungu aliye wa kweli. Hallelujah. Wangapi wanabarikiwa asubuhi ya leo jamani? Sema amina kwa nguvu basi hata mimi nisikie raha. Hata mimi nisikie raha sio bana. Nijue kwamba hakuniamsha bure. Haya. Romans 1:24. Kwa ajili ya hayo Mungu akawaacha. Akawaacha katika tamaa za mioyo, imagination zao. Wafuate uchafu. Hallelujah. Hata wakavunjiana heshima kwa miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu na kuwa uongo. Hallelujah. He is no longer in person. He is in the spirit. Wakageuza hiyo. Sasa mnaona Mungu wa mwili. Atakufikia wapi sasa? Utafikiwa na yeye lini kama ni wa mwili? Na watu ni wengi. Ataishije na wewe sasa? Ataishi vipi ndani yako? Akiishi huyo mwili. Yesu alipokuwa akiwa Yerusalemu, kwa Yerusalemu basi. Hawezi kuwa pia Galilaya. Hapana, akiwa mahali pamoja alikuwa mahali pamoja. Lakini katika roho yuko kila mahali. Hey! Praise to God. That was the Spirit of God working. Hey. Jesus Christ was the Spirit of God working in him. But he was anointed as a human being. But inside him, all godly dwelt in him. Uungu wote uliishi ndani yake. Ai. Bwana abarikiwe. Amen, amen. Hatutadanganywa tena na vifungu vidogo vidogo vya Biblia hapa. Mtu amekosea na neno moja ameondoa. Alisema hakutabadilika hata full stop. Hallelujah. Mtu anaondoa neno na liko pale kwa akili yangu analiondoa. No, never. Hallelujah. Hey, God loves me, man. And he loves you too. Hey, tizameni basi twende pole pole. Nataka kumalizia sasa. Sisi. Sema sisi. Au mimi, sema mimi. Natambua tofauti ya Mungu na uungu. Hallelujah. Hey, kama vile natofautisha tofauti ya mtu na utu. Mtu aliye na utu ndani yake ni mtu. Na hata kama hana utu ni mtu, lakini yeye ni mnyama. Hallelujah. Lakini huwezi kufanya mnyama awe mtu hata kama ana utu ndani yake. Hallelujah. So the Jesus Christ who walked in Nazareth, you can never make him God. He only had God dwelling in him. He was son of Mary. Hallelujah. From the lineage of David. That's what he was as a human being. But the day he died and rose again, not even before he even rose again, the day he died, he said, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Oh my Lord, oh my God, why are you forsaken? What was being forsaken? The body. God was still Hallelujah. He went to hell. Yes. While the body was still lying there, he was in hell. Who was in hell? It is God. The Spirit of God in. That's the same spirit that comes in you. Hallelujah. Praise be to God. We are wale wa mwili wakae na miili. Hallelujah. Waongozwe na mwili. Na sisi wa kiroho msituonee vibaya tukiongozwa na roho. Hallelujah. Wale mwili unajua mambo ya kimwili, si ndio? Nao roho inajua mambo ya kiroho. Wale ambao tumefunuliwa siri za kiroho, msigombane na sisi, tuacheni hivyo hivyo, mkubali au mkatae, msituambie hatujui. Hallelujah. Sababu tunajua mambo ambayo ni ya kiroho, na wanaojua mambo ya kiroho tu ni wale ambao wana huyo roho. Hallelujah. Praise be to God. Wangapi wanasikia kweli? Wangapi akili yao, wangapi wamepewa akili leo? Umepata akili? Haleluya. Sababu mimi siongei, yeye ndiye anaongea tangu ulipoanza. Haleluya. Tangu ulipoanza, sasa ndio mimi naongea. Lakini tangu ulipoanza nikiwaambia mseme mambo, nilikuwa ni yeye anaongea. Haleluya. Anasema hivi. Maana katika yeye, katika nani? Yeye Yesu Kristo. Kunakaa nini? Hiyo kitabu cha Colossians 2:9. Unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Si ule mwili haukuwa wa Mungu, ulikuwa roho inakaa jinsi ya kimwili. Enyi wahubiri mnaoambia watu bila kuwafunulia kwamba mnaongea habari ya roho iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, mnawaambia habari ya mwili. Ule mwili ni mwili. Hallelujah. Praise be to God. But God dwelt in him bodily. Hey, hey, hey. Praise be to God. So which Jesus do I believe in? I believe in the word. Lazima niambiwe yeye ni neno. Kwa hivyo lile neno analosema mimi naliamini. Linanena kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Ili imani yangu kwa Mungu iongezeke. Hallelujah. Praise be to God. Tazameni. Tuende katika Romans 1:19. Namaliza, nitaenda nitachukua 1 hour yangu kama kawaida. Hallelujah. Kwa kuwa mambo, Romans 1:19, kwa kuwa mambo ya Mungu, sema mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri sasa ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Sasa sema hivi, sema kwa sasa, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yangu, kwa maana Mungu mwenyewe amenithibitishia. Haleluya. Vipi 20. Kwa sababu, sema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Kwa kazi? Haleluya. Hey. Yaani uweza wake wa milele na uungu wake. Hey. Hata wasiwe na udhuru. Mimi nishamjua. Nikisema namjua aliyemwamini sisi, mimi najua nimeamini Mungu. Namjua niliyemwamini na kusali. Si ndio uwezo huu? Kwamba wewe uwezo wake wa milele kulinda kilichowekwa. Yesu akaja akaniambia wale wote ambao Mungu amenipa hakuna hata mmoja atakayepotea. Kwa hivyo lile neno alilosema nimeliamini na nikajua kwamba sasa nimewekwa amana kwake Mungu, na yeye ana uwezo wa kulinda. Hallelujah. Praise be to God. Na kazi zake niliziona ndani ya Yesu Kristo. Hey! Kazi za Mungu.
Amen. Haleluya. Sasa kuna hali mbili za kuaminiwa. Na mpaka tuziamini zote. Hiyo ndiyo imani iliyo kamili. Kamilika. Petro anasema nini? 2 Peter 1:1. 2 Peter 1 anasema hivi. Simoni Petro, yeye ni mtumwa na mtume. I like that. Anachukua sehemu zake mbili. Mimi ni mtumwa, tena ni mtume. Amesema yeye pia yeye is double double. Ni mtumwa na pia ni mtume. Wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa wale waliopata imani moja na wao. Si ndio Petro? Na yeye, si ndio? Haleluya. Yenye thamani hali ya Mungu katika hiyo imani yenye thamani, hiyo katika hali gani? Hali ya Mungu wetu, eh? Na ziko mbili, hali ya Mungu na hali ya Mwokozi.
Yeah, Mwokozi. Yes.
Hizo mbili ukizishikanisha unakuwa na imani kamilifu.
Amen.
Na kuamini Mwokozi anavyosema na kuamini kwamba aliyesemwa pia anaweza.
Anaweza. Amen. Hey.
Nitawaambia. Sasa nitawaambia nini? Kwa sababu kuna imani ya hali ya Mungu, si ndio? Uwezo wake, si ndio?
Yes.
Na kuna imani pia ya lile neno lake aliyelisema. Kwa hivyo aliyesema tunamwamini. Amesema kweli, sababu anazungumza habari ya kweli na kweli ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo sasa wakati huu Mungu anatafuta wanaoabudu katika roho na kweli.
Yes.
Hao ndio wanatafuta. Hao ndio wanataka. Wale ambao wanaabudu katika roho, kwa sababu Mungu ni roho na kweli, yaani yule Mungu wa kweli. Kwa sababu unaweza kuabudu katika roho na Mungu wa uongo. Hallelujah. Praise be to God. Hey! Praise be to God. Wakati anapata maandiko vile. Unajua saa ingine andiko likija linakuja limefunuliwa mapema kama wewe sasa vile limefunuliwa kwako. Ukisoma hiyo kitabu ati oh, saa hizi ndio Mungu anatafuta wale ambao wanaabudu katika roho na kweli. Wewe unajua maana ya roho na unajua maana ya kweli. Wanaomwabudu kama yeye Mungu katika roho na ambao wanajua yeye ni Mungu wa kweli.
Kweli.
Hao ndio wanatafuta wamwabudu.
Yes.
Hey.
Yeah.
Hivyo nyinyi mnapoabudu hapa, hapana abudu Yesu Kristo, mnaabudu Mungu aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Tunaweza kumsifu Yesu sababu amefanya kazi kubwa. Kazi ya Mungu ameifanya. Lakini tukiabudu katika ibada tunaabudu Mungu.
Amen.
Tumsifu, tumsifu, tumsifu asubuhi, tumsifu saa sita, tumsifu, tumsifu, tumsifu hata jioni. Amefanya kazi kubwa. Kazi ya Mungu ameifanya. Lakini pia kuabudu, unaabudu Mungu ambaye roho yake ilidhihirishwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Usije ukaabudu Mungu feki ambaye ndiye Mungu wa kweli. Wameelewa jamani. Praise be to God. Sasa tunaamini anayesema na tunaamini anayesemwa. Imani, nimwambia habari ya imani kamili.
Amen.
Imani kamili, usiamini moja uache ingine. Amini anayesema kwamba anasema kweli, sababu anaongea kuhusu huyu mkweli, na pia uamini aliyosemwa kuhusu hii kweli.
Eh. Kweli kabisa.
Wao wamepata imani kamili sasa. Unajua sasa sisi tuaminiwe imani kamili. Hatuna shaka. Hakuna shaka. You know that is amen here. Tena John 12:44 na namalizia. Yeye mwenyewe sasa akiongea. Niambie ni mimi nimeongea au ni yeye? John 12:44. Fungue tuende pamoja. Alafu useme wewe. Hata Yesu akaongea polepole. Alifanya ile ya wanafunzi wangu njooni niwaambie. Alipaza sauti kama ina. Yaani Yesu akapaza sauti. Yeye nimepaza sasa. Haleluya.
Akapaza sauti akasema, alisema nini? Yeye aniaminie mimi anafanya nini?
Aniamini mimi bali yeye aliyenipeleka.
Kwa hivyo ukiamini Yesu Kristo sio yeye unaamini, unaamini aliyempeleka.
Kweli.
Haleluya. Praise be to God. Kwa hivyo akilini mwako ushapewa akili ya kujua unaamini nini sasa. Unaamini aliyempeleka. Unaamini alivyosema, umemwamini Yesu Kristo. Je, umeamini aliyempeleka?
Yes.
Upate imani kamili. Haleluya. Naye anitazamaye mimi atazama nani? Wewe waniambia nikuoneshe Mungu. Nani aliambia hivyo? Thomas, ya Philip. Waniambia nikuoneshe Mungu. Nimekuwa nawe siku zote hizi. Hukunijua. Haleluya. Yaani unaona hii mwili tu wewe Filipo unaona pambana na mwili tu. Mambo yako ni ya kimwili. Ulianza katika roho. Nani anapambana katika mwili? Haleluya. Na alisema wewe unaniona tu hapa, kazi yako ni kuona samaki ambao nawapatia tu.
Na mikate.
Sikujua na mikate. Siku zote nimekuwa na wewe unijui. Ukiniona mimi
Umemuona
umemwona nipeleka.
Aliyempeleka.
Wamuona ule mwili? Hapana. Waona ile kazi anayofanya. Aliwaambia jameni, hata kama mniamini mimi, aminini hizi kazi.
Yes. Hey.
Praise be to God. Hai.
Hii.
Mimi nimekuja ili niwe nini?
Ili niwe nuru
Ili niwe nuru. Nuru ya kufanya nini? Ya kuangalia nuru.
ya kuona.
Ikuangazie uone nani? Uone Mungu wa kweli. Haleluya. Uone Mungu wa kweli. Uweke imani yako pale. Ukisema basi, akisema amekubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Haleluya. Hey! Akisema amekubariki, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka. Akisema wewe umepona, amini umepona, sababu yeye ndiye mponyaji kweli. Haleluya. Oi! Nani anataka kufurahia mambo haya kama mimi? Yaani ni siku ya mwisho bure. Haleluya. Nimebadilishwa akili yangu. Wewe huwezi kujua sababu hujui nilikuwa najua nini. Huwezi jua. Lakini mambo nilikuwa nikijua, wacha niwaambie, nimehesabu leo kama upuzi. Hallelujah. Praise be to God. Ile nimeamshiwa leo asubuhi ndio hiyo nitashikilia. Praise be to God. Mimi nimekuja. Nimeshakuja. Na mwenyewe sema mimi nimekuja niwe ya ulimwengu ili kila mtu aaminie, aniaminie mimi asikae gizani.
Nimekuja niwe nuru.
Yaani awe haoni Mungu tena.
Kaa gizani shauri yako.
Usikae gizani. Kwa hivyo ukimwamini yeye anakuja kuletea nuru. Anakuletea njia. Yesu ndiye njia. Yeye sio ule uzima. Anasema mnachunguza maandiko mkidhani humo ndio mtapata, msijue kwamba yanazungumza juu yangu. Haleluya. Na mimi akizungumza juu yangu, yanazungumza juu yangu kuhusu ule uzima ambao nimekuja kuwapatia akili ya kuuelewa.
Kuelewa.
Wangapi wamepata akili? Haleluya. Nimepata akili. Nimepata akili.
Nimepata.
Nishapata akili ya kukaa ndani ya Yesu. Kwa sababu nimejua hata kumbe si Yesu yule wa mwili. Haleluya. Nimepata akili. Nimepata akili. Nimepata akili ya kujua ndani ya Yesu. Haleluya. Oh, jameni. Yaani naona kama ni mimi peke yangu niko excited. Yeah. Mwishowe Mungu awabariki tu. Hata mkiwa hivyo mimi nitaendelea. Mungu awabariki. Haleluya. John 12:47.
Inasemaje? Mwingine aseme, maana mimi nikisema nitakuwa mimi nasema.
Na mtu akiyasikia maneno yangu
Mtu akisikia maneno yangu, kumbe yeye ana maneno ya kupeana.
Eh.
Haleluya. Mtu akisikia maneno yangu asiyashike.
Asiyashike, mimi
Ngoja. Huyo atakayesikia maneno yake na asiyashike ameacha Mungu.
Asiyashike. Ameacha Mungu.
Maana maneno yake ni ya Mungu, ni Mungu anazungumza. Eh? Kwa hivyo utafanya nini?
Mimi simhukumu.
Yeye hawezi kukuhukumu sababu yeye neno si lake.
Maana si kuja ili nihukumu ulimwengu,
Hakuja kuhukumu ulimwengu. Yeye alikuja kwa sababu gani?
ila niuokoe ulimwengu.
Basi Yesu hakuja kuhukumu. Alikuja kuokoa.
Kuokoa.
Anayehukumu ni mwingine. Anayehukumu ni ile neno lake. Ile amesema usipoishika umehukumiwa. Angalia, endelea kusoma.
Amina.
Anikatae mimi.
Yeye anikataaye mimi,
Asiye yakubali
asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye.
anaye, yani
Neno hilo nililolinena ndilo litakalo
mhukumu siku ya mwisho.
Kwisha.
Weka hivyo hivyo. Weka ukingoja Yesu yule madevu
Na manywele.
na manywele na msalaba na mamake
Akusaidia. Akuombea.
ukuwa kuombe. Na yule amekuja, yeye alikuja akupatanishe na Mungu, uombe direct.
Yes.
Pazia likafunguka.
Hakuna tena, kwisha.
Hey, praise be to God.
Aya. Amina.
Endelea 49. 49.
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu
Oh, hakunena kwa nafsi yake tu.
bali Baba aliyenipeleka,
Baba kumbe alipelekwa. Huyo aliyempeleka.
yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena
Amewaagizwa atasema nini.
na nitakayosema.
Yaani atakayosema yote na yale ambayo ni yale ameagizi.
Ameagiziwa.
Haleluya. Hata akinena si yake. Kwa hivyo usimuone yeye, ona aliyemtuma.
Aliyemtuma. Amen.
Praise be to God. Wangapi wanakubali sasa?
Amina.
Hiyo ndio imani yetu. Ndio imani kamili ambayo haina, si ndege wa bawa moja, ni mabawa mawili.
Kamili.
Tuna imani ambayo imesimama tight kabisa. Haleluya.
Very strong.
Ndio maana tukisema inakuwa.
Hey.
Haleluya.
Yes.
Praise be to God. Na ndio maana haturingi nayo. Haturingi na hii imani. Si yetu, tumepewa. It's a gift. Hallelujah. But tunataka kumtangaza mwenye hiyo gift. Hey, hai. Ufuate njia ambayo imepeanwa ya gift. Iko njia ya gift.
Your gift. Amina. Yes. Iko.
Hii saa imepitia njia fulani. Ningekuwa hapa kanisani mali ni hayuko. Si ndio? Asingetuma na hewa. Kuna njia ametumia. Kuna mtu alikuja hiyo gift akaniwekea hapa akaniambia ni ya mali na amesema uweke. Sasa hiyo ndio njia mali ni ametumia. Lakini mimi sitakutukuza wewe. Pole mama Mali. Ingawaje umeniletea. Nitasema oh, hiyo gift ya mama Mali ni hapana. Gift ya Mali mwenyewe.
Mwenyewe.
Akaambiwa tumesema tumeshukuru yeye. Lakini wewe pia tunasema asante kwa kuletea. Praise be to God. Hey, mnaipata lakini jamani. Hii kitu tamu.
Amina. Tamu.
Ukishafunuliwa hivyo wewe una shaka. Hey. Nataka nimjue Yesu. Nani? Pendo. Pendo lake ni pendo la Mungu. Wokovu wake kamili, mimi ndiye Mungu ambaye ni mwokozi wenu. Ndio wokovu wa Mungu.
Zaidi.
Yesu atatuletea hilo pendo.
Yes.
Hallelujah. Hey, jameni, hatutawekwa pale pa Jesus only.
Kweli kabisa Hey, yes.
No.
Zote
Hey, hallelujah. Itakuwa ni imani kamili. Praise to God.
Hey.
Za Hey, jameni, mwenye nyumba mwenyewe. Tuanze. Nataka nini? Nataka? Nataka? Alafu pia nataka nikae naye. Hallelujah. Praise to God. Hebu mimi nitafute nyimbo yake ni ngapi, 70 na ngapi?